Yarabi, kunini?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Meanzaje jamani ya Rabi?
We.
Jamani kulikoni?
Nini?
Maprosso mpenzi wangu, umelala wapi? Na mbona kunitaarifu? Nimekupigia simu usiku mzima, simu yako ilikuwa umezima. Maana yake nini hii?
Umemaliza kuongea? Sasa sikiliza. Kama umechoka na mimi, nilikwambia niko na kwangu. Hutaishi kunikazia kama mtoto mdogo.
Maprosso mpenzi wangu, sasa hasira za nini? Silikuwa nakuuliza tu nijue. Naomba basi urudishe bagi ndani tukaongee tuyamalize. Maprosso mpenzi wangu, naomba unisamehe na kwa haitajirudia tena. Tuingie ndani.
Sumbuko, uko na shida gani kwani?
Sheri, mwanzo nimeshindwa kuvumilia.
Kuvumilia? Nini? Oh, unipendi? Kama unanipenda na kuniheshimu, utangoja unipe mahari. Mimi sendeishi hivi bila mpango.
Sheri, mwenzako nimeshindwa kuvumilia. Kumbuka wewe ni halali yangu. Alafu siku zote hakuna siku supu itakuwa salama kwenye nyumba ya mlevi.
Oh, umeshinda?
Basi ni basi. Ona wewe uko hivyo tu, nikiongea kidogo unakasirika. Sheri, wakati mwingine kama una chat na watu wako naomba upunguze. Mimi huwa inaniumiza. Mimi niko hapa na wewe una chat huko na watu ambao hata sijui alafu unacheka.
Haya.
Zima taa basi tunaona.
Kako sawa. Hata tunavyoongea kananyonya. Hata sijali. Nilikwambia na kila kumshinda huyo. Hata hajawahi hata siku moja. Haya.
Masumbuko rafiki yangu, eh? Ni mwezi sasa unapita tangu mke wako ajifungue, na ulituahidi kabisa ya kwamba mke wako akijifungua utaandaa bonge moja la harusi, eh? Kimya kimezidi, ni nini ndugu yangu?
Juzi umetushtakia, tukamuita akakataa. Sasa ni hivi, nataka utueleze babake kamili wa hicho kiumbe kinachomea.
Si Sikiliza Masumbuko. Tangu juzi unaniita kwamba unanitia upuzi hapa. Mimi ndo naishi na wewe hapa, wala sio hawa. Nakwambia sishindwi kurudi penye nilikuwa naishi. Mpuzi wewe. Niache.
Maprossa mpenzi wangu, hasira ni za nini? Kumbuka baba ni uzee tu ule unamsumbua.
Uzee alikwambia upeleke mbea kule ni nani?
Basi naomba unisamehe mimi. Alafu usipaze sauti, unafaidisha majirani. Alafu kama ni kuhusu ujauzito, mimi niko tayari nitalea.
Masumbuko mume wangu. Uko na pesa kulea mtoto?
Ndio pesa iko nazo, isitoshe hata tukimaliza ukijifungua tu tunafunga harusi na honeymoon tunaenda zetu Mombasa.
Kweli?
Kweli, ila naomba upunguze kuwasiliana na watu wako kila usiku. Mimi huwa inaniuma. Alafu ujauzito ni wa nani?
Hivyo jifanye umjui. Yule rafiki yako ulimtambulisha kwangu, yeye ndiye alinidanganya.
Sudi? Hapana. Wewe unawezaje kuondoka hapa na pesa yangu hata bila kunitaarifu?
Busara kwanza basi Masumbuko, jibu japo salamu ndio.
Hapana, ungekuwa busara unazijua ungeniwekea pesa yangu hapa. Mbona ukaondoka na pesa yangu sasa?
Pesa yako nilichukua, nilikuwa nimeenda saidia familia yangu, ilikuwa wewe mwenyewe unalifahamu hili.
Hapana, sikiza bwana. Tumefanya kazi sote hapa na tunaheshimiana. Sasa sitaki pagaga zako. Niwekee pesa yangu hapa ama tusumbuane leo.
Ah, wewe tusitishiane bana. Kwanza si lazima nifanye kazi hapa kwako ndio niishi. Mbwa wewe. Maprosso. Maprosso mpenzi wangu. Vipi?
Ah, mbona ni taifa? Masumbuko yuko wapi?
Masumbuko ametoka huko, ni kama ameenda kujisaidia huko nje. Sasa vipi, mbona jana hukuja?
Jana mume alikuja mapema na sitaki ajue kuhusu mimi na wewe.
Oh, kweli. Sasa vipi leo? Utaweza kuja?
Leo nitaangalia muda, nipata muda na nitakuja jioni.
Ah, sawa basi, vipi kitoto changu kinaendelea? Kinasumbua?
Hata kakusaa, hakuna shida kabisa, akasumbua.
Kinasumbua? Akaja sumbua leo.
Hajasumbua.
Mtoto wake akizaliwa nataka akawa kama babake kabisa.
Babake atakuwa kama mimi mwenyewe.
Kweli eh?
Tutaona.
Sawa.
Utaonekana.
Mwanangu.
Una shida gani mume wangu?
Hapana. Acha tunaomba tuingie ndani.
Ndugu yangu, najua hilo linakupa tumbo joto, lakini heshima ya ndoa ni vitu hivi viwili, na sasa hii kimoja ushafanikisha. Hongera kwako, tayari una mtoto wewe eh? Sasa hivi inapaswa uandae bonge moja la harusi, yule mke wako umvishe pete mbele ya watu eh? Unanielewa eh?
Mimi basi pengine nikutaarifu tu mipango ya harusi mimi nimepanga, na cha muhimu tu ni kuomba Mungu tu, kwa sababu nataka nifanye harusi kubwa hapa kijijini, watu wote wajue Masumbuko anaoa sasa.
Eh? Basi na mimi ndugu yako Kimwaga na kuahidi sitakosa kufika pale, nitakuja kujimwaga mwaga yani eh?
Yaani cha msingi ni kuweka tu Mungu mbele tu, mambo yote yatakuwa sawa.
Eh, wazi.
Basi ni sawa ndugu yangu,
Nakwambia utanirudisha utotoni, maana nitacheza mpaka
au sio? Ni sawa, acha basi nipitie mzee fulani pale chini, alafu tutaongea jioni basi.
eh? Haina shida ndugu yangu.
Basi ni sawa sawa ndugu yangu.
Haya.
Haya.
Kunini?
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Meanzaje jamani ya Rabi?
We.
Maprosso!
Jamani, kulikoni?
Nini? Ya Rabbi.
Nini?
Maprosso amenibia kila kitu.
Nini?
Ametoroka, ametoka na mlango wa nyuma. Rest in peace. Bye. Bye. Maprosso!